Mimi na ombi moja, baadaye nataka nisindikize kule kwa mzee Amasha ng'ambo kule. Kuna matunda nataka nikachukue ili niongezee pale gengeni pale.
Ah, Masha. Okay, wewe usiwaze. Wewe ikifika mida ya saa 11 hivi ni call tu kwenye simu. Mimi si unajua mdogo wako sikupingi, muda wote tunatoka, wewe usiwaze.
Basi poa mdogo wangu, hamna shida.
Basi poa kaka, mimi ngoja basi nifike nyumbani.
Poa, mimi nazugazuga hapa afu naingia huko mtaani.
Mimi sielewi kinachonkaendelea ndugu yangu, kwa sababu siku mbili tatu hizi umekuwa mtu wa kuadimika sana. Mimi nimeweka zigo chijiweni pale, mtu utokei kama siku 3 hivi, na kila ninapo nikakupigia simu, simu upokei, mara nyingine upatikani. Nikisema nimpigie shemeji hivyo hivyo, na hiyo simu haokoti. Wewe kapelekea mimi zigo wa matunda, unafika pale nashusha na kuhifadhia matenga kadhaa, na shangaa mtu utokei. Vipi, kuna kinachokaendelea au kuna matatizo?
Muda ukifika utajua kila kitu, ila saizi nipo gizani sana. Kuna mambo mengi ambayo yananisibu mpaka unanikuta nipo busy nashindwa kufungua biashara.
Mjomba.
Niambie mjomba.
Shwari.
Ah, shwari mjomba, kuna jipya?
Ndio.
Ah, niambie, nakusikiza mjomba wangu.
Unaenda kazini?
Eh, mjomba naenda kazini, huu mguu wa kazini huu. Si unaelewa mimi pale gengeni pale. Sijamweka mtu pale labda wa kuuza, mimi ndo natakiwa nikauze. Sasa wewe kinachohitajika utulivu, usiende sehemu yoyote. Wewe kaa hapa hapa nyumbani, umeelewa? So mamako akarudi asikukute hapa nyumbani. Anakuchapa, si unamjua mamako alivyo. Eh, na ule mtaa kwenda kwa Masha kule. Hamna kwenda. Kule usiende. Si unaelewa? Eh, kuna kingine?
Mjomba.
Eh.
Niletee maembe.
Sawa sawa. Yaani mjomba ndio maana unakuwa mweupe. We embe sana unapenda. Wewe kuhusu embe usijali. Mimi naenda ndakubebea embe. Unataka ngapi? Manne. Safi. Nakubebea mjomba wangu. Usijali wala nini, msikie? Hilo limeisha. Sasa kinachohitajika wewe utulivu. Saizi nenda ndani, hamna kutembea. Ah, nenda ndani.
Yaani labda mimi nikueleze kitu kimoja ndugu yangu kilichokawepo. Yaani siku hadi siku wewe unaendelea kuchizika. Yaani una data. Na ndio maana sasa hizi sometime unakuja unajisahau. Unakuwa kama muhuni, yani kama mtu anayekavuta bangi. Hayo maswala yanakuchanganya. Lakini wewe ilibidi usiteti kwenye biashara yako. Ufungue biashara yako kama kawaida, maswala mengine yaendelee. Sio huko unako nkaelekea wewe. Basi mimi usinge niambiaga basi nikuwekee mzigo. Unaweka mzigo, mzigo unaoza.
Sawa, wewe rafiki yangu ndio maana umekuja kuniuliza hivyo. Lakini kuna vitu vingine sipaswi kukwambia wewe. Na kuna magumu ambayo mimi nayapitia mimi. Mimi nikikwambia wewe hapo unaweza hata ukawa ni mtu kama adui yangu tu. Kwa hiyo mimi naona kwa saizi hivi mimi nikaushie kwanza kwa muda huu. Ila kuna wakati mimi nitakuja nitakufuata. Nitakuhadisia kila kitu. Hivyo. Tusizoeane saizi. Naomba niache. Na yaani nina stress mno. Nawaza yani nifanyeje fanyeje. Ila siwezi kuambia direct kwako. Naomba nitulize kwanza machungu, nitulize akili, basi nitakusimulia mwanangu. Hivyo rafiki yangu. Sijui utakuwa umenielewa hapo nijikatae.
Kwa hiyo ulibakwa.
Unajua na masiala sana. Mimi naomba nielewe tu. Siko sawa, niache.
Sawa. Sawa, mtu mwanaume kuna siri ambayo unaweza ukashindwa kuzungumza. Eti anakuambia mimi saa hizi ninapitia kipindi kigumu, siwezi kulopoka kumweleza mtu yoyote. Sasa umebakwa, mbona usemi? Sasa mtu matatizo yako unakwenda kufungua biashara Chigenge inahusiana nini? Which is which? Huyu mtaji wanaibaga, wanapita kuvunja vunja madirisha ya watu usiku, wanaiba ndio wanapata mitaji ya kufanyia biashara.
Unajua mjomba kama huyu safi sana.
Yaani hicho mpendea kwanza mchangamfu, hata aogope wajomba zake. Ananiambia mjomba shwari. Huyo siku yake ngoja kwanza nimchukue kwanza. Akashinda kwanza nyumbani pale, ataka akakae tu nyumbani, nimwombe kwa mamake bwana. Bwana nigie kwa hiyo mjomba huyo nikakaa naye nyumbani pale. Ndio napiga naye story kwa sababu mchangamfu. Unakutana na wajomba wengine wamekaa kama mbemendo hivi, hawaongei, hawafanyi nini. Ila huyo yuko poa kabisa. Hapa sasa kibarua sasa gengeni. Laja sio ndamkuta na yule mshikaji anatembea sana yule.
Ndugu yangu, embe za huku sio nzuri. Sasa siku moja tuje tupange tushuke bondeni kule kwa kina Kikoti kule. Mitaa kina kwa kina Yuda Yuda pale kwenye migomba. Sasa kuna embe fulani hivi, maembe shindano hapo mengi, miti kama mitatu hivi.
Ah, yale maembe najua.
Sasa kule ndo kuna embe tamu, ila hizi tunakula basi tu. Tukipata nyingi siku hiyo tukienda tunarudi nazo huku mjini tunawapa hata nani wachumba zetu, tunajua watatusifia kweli.
Ah, kutongozea. Bado hujaachaga mwanangu hizo pigo za zamani kutongozea mademu na embe.
Ah.
Mkandaji wewe.
Sasa mwanangu, kuna pisi fulani hivi. Pisi fulani hivi ilikujaga gengeni siku moja hivi tulikaa mimi, wewe na Nukta.
Kaya. Kaya. Kaya, unapata nini Kaya? Kaya. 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 Kaya.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja akiwa safari